Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Mpenzi mtazamaji, karibu sana, natumai upo mzima kabisa. Umetoka kula midundo safi kabisa ya DJ Mtasha. Mwezi wa Ramadhani na Kwaresma unaendelea, na midadako unasema ya mjini inabidi uendelee kuyajua, lakini leo kwa kitofauti zaidi. Leo bwana, sitaki umbea wa Kiswahili, leo naenda kuongea na wadau mbalimbali. Je, ni kitu gani hasa wanakifurahia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na wewe ni kitu gani ambacho unakifurahia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Utadondosha comment yako kupitia namba 0656 449564. Lakini twende tukawasikilize wadau nikipiga nao story mbalimbali kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanachokifurahia ni nini na nini hasa wanakipenda kwa ujumla na maisha yake kwa ujumla. Endelea kuangalia ZamaradiTV. Mimi ni mbea wako wa jiji, Corporate Mbea, Zainab Nyasenga, Bikiguna kabisa. Tuendelee kuambatana na mimi hapa hapa ZamaradiTV, channel namba 413, usibanduke.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa ZamaradiTV channel namba 413? Ndugu yangu nakuambia hongera sana kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hongera sana kwa kufunga mwezi wa Kwaresma. Tunaendelea na ibada hiyo hapo aliamrishwa Mwenyezi Mungu kabisa. Leo bwana, katika ya mjini unayajua, tutazungumzia na wadau mbalimbali, tutazungumza nao tufahamu, je, ni kitu gani hasa wanakifurahia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nipo naye hapa mama yangu mrembo kabisa kama mnavyomuona, anaitwa Mama Mariam, lakini kwa ukubwa zaidi atajitambulisha mwenyewe. Habari yako mama? Shikamoo.
Nzuri, marahaba.
Kwema?
Kwema, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani?
Karibu, naitwa Mama Mariamu.
Mama Mariam.
Ndiyo.
Mama Mariam, unajishughulisha na nini?
Mi shughuli zangu za kupika pika.
Kupika pika.
Eh, ndiyo.
Tunaweza kusema mantilie. Sasa kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kabla hatujaenda kwenye swali, hali ipoje ya biashara?
Hali ni ngumu kwa kweli, biashara ni ngumu. Eh,
Ni kwa sababu watu hawali au miezi mingine inakuwaje tofauti na sasa hivi?
kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani.
Sasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ukiachana biashara kuwa ngumu, kitu gani wewe unakifurahia kama mwanadamu?
Kama mimi nachokifurahia kusoma Qur'ani, kuswali, basi.
Miezi mingine kwani ufanyage hivyo?
Tunafanya. Lakini mwezi huu lazima tufanyeje, tuongeze bidii ya kusoma Qur'ani na kuswali.
Na kuswali. Wewe usikizage kaswida?
Nasikiliza.
Hivi inaruhusiwa sana sana kwa maana siku hizi kwa sababu miziki hairuhusiwi mwezi mtukufu, ukipita kwenye nyumba unasikia kaswida ndo zimetaradadi, yani watu wamefungulia kama ndo nini.
Kaswida, kusoma Qur'ani, kusikiliza Qur'ani tukufu, vitu kama hivyo yani. Lakini miezi hii haitakiwi sijui mambo, haitakiwi kelele nyingine, inatakiwa tu kusoma Qur'ani na kaswida, ndio hivyo inavyotakiwa.
Kwa mfano kwa mtu ambaye yeye sasa hawezi kusoma Qur'ani, anatakiwa afanye nini kingine?
Anaweza kusikiliza hizo kaswida na mawaidha na vitu vingine tu ambavyo vina muhusu Mwenyezi Mungu.
Wewe unaendelea kufanya biashara na asilimia kubwa wateja wako wanakuja mida ya jioni, si ndio?
Ndiyo.
Kasi ya wateja kwa miaka iliyopita na mwaka huu unaonaje muda iftari?
Kwa sasa hivi hamna wateja kwa kweli. Kwanza swala la futari huku huwezi kumuuzia mtu, huku wateja wa futari hamna.
Sasa unafanyeje?
Kama hiyo tunauza tu mchana basi. Jioni ikifika tunaandaa tufurahi kwa ajili ya kufuturu sisi wenyewe basi. Maisha mengine yanaendelea.
Okay. Sasa Bi Mama Mariam, unajua kuna Watanzania wanakutazama sasa hivi kupitia ZamaradiTV, lakini wanatamani kujua hasa maisha ya Mbezi Beach kwa wakazi wa Mbezi Beach, nyinyi ambao bado mnaendelea kuishi huku.
Ndiyo.
Watu wengine wanahisi huku lazima ukikaa neja ndo wale magari saba umetoka nini. Maisha ya Mbezi Beach kwa ujumla, kwa hiyo unaishi huku aje?
Ndiyo.
Fahamisha Watanzania.
Maisha ya huku ndio kama hivyo. Tunategemea masaiti. Tunafanya biashara kwa ajili ya masaiti, lakini sio wapita njia. Kama hivyo majengo yakiisha biashara hamna. Tutabaki kuokoteza okoteza moja mmoja basi. Yaani tunasema tunauzia uzoefu kwa sababu hatujapata sehemu nyingine za kufanya biashara.
Okay. Una neno gani la kuambia wale ambao wanaogopa kuja kuishi Mbezi Beach? Maana wengine wanaogopa kabisa wakisema Mbezi Beach hapana.
Wasiogope. Waje wapambane.
Una kaswida gani unataka kuisikiliza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ndio kipindi chake hiki?
Kasida zipo nyingi tu za kusikiliza.
Wewe yako binafsi.
Mimi napenda nyingi nyingi tu za kina Arafa.
Kwa niaba ya Mama Mariam nakuletea hii hapa kaswida ya Arafa Hussein, anakuambia hivi, jina lake Ramadhani. Twende tukaisikilize kabisa. Mama Mariam, una neno lolote la kuambia Watanzania?
Sina kwa kweli, sina.
Hauna? Mama Mariam hana neno la kusema, anawaambia tu msikilize Qur'ani, msikilize Qur'ani, msikilize mawaidha, mfanye ibada sana, miziki mingine hairuhusiwi.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo ya mjini unayajua, tunazungumza na wadau mbalimbali kuhusu ni nini hasa kinawafurahisha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na mfungo mwema kabisa wa Kwaresma. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Kwema kwema.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Swaleh Asumani Swaleh.
Swaleh Asmani Saleh.
Ndio.
Ah, mambo kabisa. Saumu imekaa.
Naam.
Ehe. Ni kitu gani hasa unakipendelea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Maswali gumu.
Sema kwa wewe unavyoona ni kitu gani unakifurahia, yani ukikaa unasema da, huu mwezi yani bora usiondokage.
Ni jinsi tu, yani jinsi Waislamu tunavyoishi ndani ya huu mwezi, kwa hiyo mwenyewe tuna enjoy.
Umisi kula mchana.
Siwezi kumisi kwa sababu si unafunga kwa imani. Hauwezi ukamisi.
Ehe. Kuhusu kwenye upande wa swala ya wanawake, unajua wanasema duniani kunahitajika maua na maua ni wadada, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kidogo mambo yale ya wanawake, wanawake wengine pia wanajistiri. Kwa upande wako unaonaje?
Kiukweli hiyo huwa inakuwa ni changamoto kiukweli kwa upande wetu sisi. Yaani saumu zinakuwa ni ngumu kwa sababu kuna baadhi ya vitu utaangalia tu hivyo hivyo utafanyaje? Tunaangalia tutafanyaje?
Utafanyaje nini? Si ufunike macho, unasema inika macho chini.
Sasa kuna vitu vingine huwezi ukaangalia chini. Lazima tu utazame utafanyaje? Ndio hivyo Mwenyezi Mungu anatusamehe tu hivyo hivyo.
Kwenye swala la mavazi kwa wanawake umesema huwezi kuvumilia, unaenda hivyo hivyo. Pia umesema mwezi unavyoishi. Waislamu kwani mwezi wanaishije utofautisha miezi mingine?
Huu mwezi Waislamu wanaishije? Kwa kuishi tunaweza tukasema wanaishi kama miezi mingine tu kwa mwenye imani. Anaishi kama anavyoishi miezi mingine. Ila kwa yule mtu ambaye hana imani basi anaona huu mwezi kama ni mgumu kwake.
Bwana Swalehe, hivi kufungulia inahitajika ufungulie saa ngapi?
Kufungulia ni saa 12 na dakika 42.
Saa 1 kasoro.
Saa 1 kasoro.
Mpaka usikie adhana au hata ukiona tu saa?
Mara nyingi huwa tunakuwa tunaangalia saa. Azana ile inakuja baada ya kufungulia. Mtu anafungua kupitia azana.
Nimetoka kuzungumza na wadau mbalimbali hapa, inasemekana kwamba wakazi wa huku Mbezi Beach ikifika hiyo mida ya kufuturu hampo, ndio maana biashara saa nyingine inakuwa ngumu kwa wapanzi wanaouza vyakula. Ni kweli huwa hampo au hali ngumu vyakula bei wanauza ndio maana mnakimbia?
Mimi sio mkazi wa hapa.
Wewe sio mkazi wa hapa?
Hapana.
Okay. Wewe Mbezi Beach unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanyabiashara tu hivi mdogo mdogo. Kama hivi nimekuja mchana nitaondoka muda sio mrefu.
Bwana Swalehe inaonekana saumu kali, ndio maana anajibu kitaratibu kwa staha kabisa. Lakini kikubwa ambacho mimi nimeondoka nacho, na kama hujasikia nikukumbushe hapo, Bwana Swalehe amesema mwezi huu wanaishi kwa ugumu kidogo kutokana wanawake wengine wakipita inabidi tu uangalie eti Mungu atawasamehe. Swalehe bwana. Mambo?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Sauli.
Nani?
Sauli Daudi.
Sauli.
Yeah.
Sauli, wewe unakaa huku huku au unajishughulisha afu unaondoka?
Na huku najishughulisha tu.
Afu unaondoka. Mfungo huu wa Kwaresma na Ramadhani wewe unauzungumziaje? Ni kitu gani ambacho unakifurahia sana?
Naufurahia kwa sababu ni mwezi mtukufu. Mwezi kama unakuwa unafanya mambo ya ajabu, basi mwezi unakuwa unatulia. Ni mwezi mmoja tu unatulia, basi unafanya yale yanampaswa Mungu. Kuachana na mambo mengine mengine upite, alafu mwezi ukishaisha unaweza kufanya mengine, lakini hata mwezi mwingine kiisha pia unafanya kwa staha, sio kwa kujiachia sana. Yeah.
Hivi kwa nini unaamini, kwa nini yani mwezi mtukufu ukifika hata kama yani kitu mtu anafanyaga tu kwa kujiachia anajifunika, kwamba wanasema labda ndo ana adhabu inaongezeka au nini hasa kinachowapa watu imani unavyoona?
Kinachowapa watu imani ni wanauheshimu mwezi, kwamba naamini huu ni mwezi wa kufunga, basi ngoja tufunge walau nipate thawabu kwa Mungu. Yeah,
Kuhusu upande wa dada kama alivyosema Swalehe, wewe kwa upande wako vipi?
kwa dada vipi mavazi?
Ehe.
Yale si maua. Lakini japo kuna huu mwezi haifai, kwa hiyo unakuwa unaangalia kama hutaki.
Unaangalia kama hutaki.
Kama hutaki na usiangalie sana, unapotezea tu kwa sababu yani unaangalia lakini usitumbue sana macho kwa ule mdada. Sababu vishawishi vingi, mitego mingi. Kwa hiyo unabidi uepukane navyo sana. Ukiweza kumaintain kuviepuka vile vitu, basi unapata thawabu nyingi kweli kweli.
Haijawahi siku ikakushinda ukasema hapa jamani, hapa nimeshindwa?
Huwezi kushindwa. Ukiamua kufanya lako, huwezi kushindwa. Labda kama utashindwa, lakini huwezi kushindwa. Kwamba mwezi mtukufu Ramadhani, ngoja nijizuie kufanya kitu fulani. Mimi ni Mkristo, labda kwa lazima naweza sana. Sijajua kwa wenzangu, lakini mimi naweza. Naweza kapita hata kavaa nusu uchi, lakini mimi na kama nimeangalia chini naangalia chini, ibilisi apite.
Kweli hayo?
Kabisa.
Ehe. Unawaambia nini watu ambao hawawezi kujizuilia?
Mimi ninachowashauri kama hawezi kujizuia, kama mtu anatamani kufunga basi akae hata sehemu fulani ambayo anaona kutakuwa na utulivu, zile purukushani purukushani za wale watu hamna, kama hawezi kujizuia. Lakini kama anaweza kujizuia atembee babani kama mimi, ende katika mihangaiko, baadaye arudi. Lakini kama huwezi kujizuia basi usifunge kabisa, kwa sababu utakuwa unashinda na njaa. Kwa sababu kufunga ni imani. Sasa kama imani, vishawishi vidogo vidogo, imani inatoka, basi wewe usikufunga. Kwa mimi ninavyoona.
Kwa upande sasa kwenye michakato ya maisha, mishemishe, miezi mingine ukilinganisha na mwezi wa Ramadhani unaonaje?
Mishimishi za aina gani, kazi ambazo tunafanya?
Wewe unazozifanya.
Zinakuwa ngumu kwa sababu zinakuwa ngumu. Kwanza watu wengi wanakuwa kwenye somo, alafu cha pili watu wanakuwa wanatunza zile hela zao, kama mishe labda za chakula, watu unakuwa mchana wali sana kwa sababu watu wamefunga, na katikati ya Ramadhani kwa lazima watu wanakuwa wanatunza zile hela ili sikukuu ifike wa enjoy, wafurahie. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, nimechukua neno hapa kutoka kwa kaka Sauli, anakuambia hivi, ukiwa na imani yatakushinda, yani utayashinda wewe, hautapata yanomkuta bwana Swalehe. Ukiwa na imani bwana, hata mtu apiteje hapo mbele, unainika macho yako chini, unaachana naye. Kama anakushinda sana, ondoka eneo la tukio kabisa. Nipo mitaani leo, nazunguka zunguka hapa maeneo ya Mbezi Beach, nazungumza na wadau. Je, ni vitu gani hasa huwa wanavifurahia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Pembeni yangu hapa namuona kaka yupo busy, sijui ameomba pesa ya abaya, sijui vitu gani hapa, anatumia message, anaonekana kidogo anaisoma kwa makini. Mambo kwema, unakuta nani?
Poa poa. Kwema bwana. Mimi naitwa Timo.
Timo. Timo, katika mfungo huu wa Kwaresma, wewe ni kitu gani hasa unakifurahia? Kaka asante.
Mi siwezi kufurahia kitu kwa sababu sijafunga.
Kwa hiyo hufurahii chochote kwa sababu hujafunga.
Hapa. Yeah.
Sasa kwa nini haufungi?
Imenikuta tu pilika za hapa na pale nini inanilazimu nisifunge, lakini huwa nafungaga.
Unaumwa?
Hapana, siumwi.
Yaani kwenye harakati za maisha tu huwezi kuzunguka na jua kali huku umefunga.
Yeah.
Jamani Timo, kwa nini?
Nimejaribu nimeshindwa yani.
Tumbo linauma au inakuwaje?
Yaani siku moja nikajaribu ile siku ya kwanza lakini nikashindwa, nikajikuta na kunywa maji, nimekata mfungo. Yeah.
Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma sasa, kwa wale watu wanaofunga, unawaambia neno gani wewe kama muumini?
Wanaofunga waendelee kufunga, wanakuwa wanatuwakilisha ambao hatujafunga. Mungu akipenda wote baadaye tutakutana kwenye mfungo mwakani, tutakuwa heri.
Timo, hapo ulikuwa unasoma message, unaonekana kwa makini kabisa. Haujaombwa hela sikukuu hadi sasa hivi?
Hamna.
Kwa nini hujaombwa au yeye aombagi hela?
Mimi nina mke, nitaombaje hela wakati nipo naye nyumbani? Yeah.
Kumbe mke hatakiwi kuomba.
Mke hatakiwi kukuomba hela, unampa kabla hajakuomba unampa.
Kuna wale wengine ambao wana wake zao lakini hawawapi mpaka aombe.
Hao inakuwa kipengele sasa. Kuna watu watakusaidia kwa hapa. Yeah.
Ongea kwenye kamera, mwambie kwenye kamera anayekutazama sasa hivi, inaendelea Ramadhani na Kwaresma kuelekea mwisho, Pasaka inakaribia, inakaribia Eid al-Fitri, lakini ana mke wake ndani kamuoa, hajampatia abaya, hajampatia gauni, hajampatia chochote mpaka sasa hivi anasubiri amuombe.
Yaani namwambia mtu ambaye anasubiri mke wake amuombe hela, kuna mwingine atamsaidia kumpa huyo mke wake. Ila inatakiwa mke wako kabla hajakuomba hela unampa hela ya sikukuu.
Maneno ameyatupa Timo. Timo, bila shaka wewe umekalia hiki ndio chombo chako cha kazi. Hivi swala la bodaboda mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, routes vipi, zinasoma vizuri?
Zinasoma sema, yani mimi sio bodaboda, mimi nafanya kazi yangu binafsi.
Okay. Lakini pia unatumia bodaboda?
Natumia chombo cha yani kama usafiri kunitoa nyumbani mpaka kazini.
Tuliondoka nalo hapa ni kwamba unaambiwa kama ni mkeo unaye hapo nyumbani lakini haujamnunulia chochote kuhusu sikukuu, atasaidiwa na watu wengine watamsaidia ili apate ku soma. Maneno yangu ni maneno ya kaka Timo. Kaka Timo, asante sana. Tunaendelea na harakati zetu za kujua nini hasa kinawafurahisha watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo?
Safi, kwema.
Kwema, sijui wewe.
Niko poa, za wewe?
Mimi safi.
Niambie.
Unaitwa nani?
Fanuel.
Fanuel.
Yes.
Fanuel, kwanza mimi nimekutizama nimekuona una mwanya. Mambo?
Mambo fresh.
Wanasifika watu wenye mwanya, kuna tabia zao wanasifika nazo. Hivi unaweza ukatugaia hata tabia mbili tatu za watu wenye mwanya?
Tabia za watu wenye mwanya? Bana, kipengele kidogo.
Okay. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma, wewe ni kitu gani hasa unakifurahia?
Nafurahia mabadiliko ya watu wengi kwa sababu hata kuna baadhi wamebadilisha uvaaji wao wa kipindi ambapo walikuwa wanavaa kabla ya Ramadhani na sasa hivi ni tofauti kidogo. Kwa hiyo nimefurahia the way wanavaa kidogo, wanajistiri kuepusha wengine ambao waliofunga kutokuharibu saumu zao. Yeah.
Kwenye upande wa biashara unaonaje?
Kwenye upande wa biashara? Kwenye upande wa biashara, biashara ipo. Biashara ipo inaendelea kwa sababu sio wote pia wanaofunga, kuna wengine ni wagonjwa, wengine wanaumwa matumbo, wengine wana maradhi tofauti tofauti, kwa hiyo hawezi kufunga, pia wanakuwa wanakula, kwa hiyo biashara inaendelea vile vile, japo kuna tofauti jioni jioni hivi inachangamka sana kwa sababu na kwa wengi wamefungua. Ya, kwa hiyo riziki inapatikana sana jioni kwa sasa hivi, na asubuhi asubuhi pia ipo. Ya, ila kwa muda wa mchana hata upunguaji wa vinywaji unakuwa ni mdogo kidogo, kwa sababu wengi wanakuwa wako kwenye mfungo, kwa hiyo maji yanakuwa kidogo, shida kwenda tofauti na vitu vingine. Ila kwa mfano kama vitu kama tambi, vitu ambavyo anaweza kanunua asubuhi ya mchana kwa ajili ya maandalizi ya jioni ni sawa, vinaenda, ila vinywaji vinakuwa kidogo ni changamoto. Ya,
Kwani kaka Fanuel, watu wakiwa wamevaa tofauti na sasa hivi wanavyovaa, wamejaribu kujistiri, wewe inakusumbua nini hasa? Yaani kitu gani ambacho kinaweza kukuvungusha somo yako ya Kwaresma, umefunga zako, ukimwona mtu amevaa tofauti?
Ujue hata watu wanapoendaga misikitini unashauriwa kwamba usivae shati lenye maandishi mgongoni kwa sababu unaweza kumharibia mwingine swala, kwa maana kwamba anaweza akasoma maandishi ukamtoa kwenye swala. Huo ni mfano mdogo tu kwamba ni msikitini tu mtu mwenye shati anakutoa. Huyu anayepita hapa mambo yanakuwa hapo ilikuwa kama mwanaume kuna mambo huwezi ukaepuka kama hayo. Unakuta mtu ana mke wake ndani mzuri tu, mambo yake vizuri, lakini mwingine njiani anapita anatizama, sio kwa sababu ni hampendi, bali ni wanaume wameumbwaga hivyo. Kwa hiyo kidogo wanapojistiri wanawasaidia wale ambao wana mioyo hiyo au tamaa hizo. Yeah.
Kwa upande sasa wa maisha kwa ujumla ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani wewe unatamani mwezi uendelee, yani miaka yote iwe hivi au unaonaje?
Yeah, natamani sana ingekuwa hivyo kila siku kwa sababu mabadiliko yamekuwa mengi. Sasa hivi hata mtu anatoa kwa moyo mmoja, lakini pia mabadiliko yamekuwa mengi kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wana roho ambazo yani za mkunjo tuseme, lakini kwa kuwa ni mwezi mtukufu wanakuwa wanaheshimu, watu wanakuwa na mioyo kunjufu. Mtu hata akifanya jambo lake anafanya kwa moyo mkunjufu tofauti na kipindi cha nyuma. Unajua Ramadhani kidogo kila mtu anahisi au anatamani kuwa kufunguliwa baadhi ya mambo yake, kwa sababu ni mwezi ambao kidogo ni wenye baraka, ni wenye kufunguliwa mambo mengi. Kwa hiyo mtu anajaribu kustiri yale maovu yake, japo ni nanili ingependeza kuwa kila siku, ila sisi ni binadamu. Binadamu bana wanabadilika badilika sana. Kwa hiyo huwezi Ni vyema kama huu mwezi ukiendelea hivi hivi, au kama ingekuwa ni hivi kila siku watu wawe hivi, maisha yangekuwa mazuri sana.
Ushamnunulia wifi nguo ya Pasaka?
Wifi. Bana. Bana.
Umemnunulia au sio wajibu wako wewe, sio baba yake?
Da, bana, bado tunajitafuta tafuta bana. Kwa hiyo bado sio mwenyewe bado mdogo kiongozi bado mdogo mdogo hapo. Kwa hiyo naendelea kujitafuta tafuta, japo kila mwanaume huaga anakuwa na vitu vitu fulani, ila siwezi nikasema kwamba nimefanya hivi au sijafanya.
Mpenzi mtazamaji ZamaradiTV, leo nilikuwa napita mtaani kuongea na wadau mbalimbali. Bwana Fanuel hapa amesema vitu vingi sana, lakini anasema kikawaida au kiujumla mwezi huu mtukufu Ramadhani namna watu wanavyoishi, anatamani uendelee hivyo hivyo. Ila nagusia hapa kwa sababu mimi ni mbea sana kwenye masuala ya wanawake, yeye bado mtoto mdogo, kwa hiyo hawezi kuzungumzia hilo kwa sasa. Endelea kuangalia ZamaradiTV, mimi ni dada yako Zainab Nyasenga Bikiguno Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi. Tunakutana hapa kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku, basi mambo yanakuwa bulbul kabisa. Lakini wewe kwa mwana mama, kwa mwana dada au una mtoto wako ambaye anaanza hedhi yake, basi usisite kutumia Ora Pads, basi utakuwa umepata suluhisho sahihi kwa hedhi yako. Utakuwa unatumia kwa usalama kabisa na hedhi yako utakuwa unaifurahia badala ya kuirumia. Endelea kuangalia ZamaradiTV, home of reality.
Kwangu mimi mambo poa, namuonesha mambo kayaona